Wewe, subiri, unataka kwenda wapi? Wewe Salome, ni mazoea mabaya. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosea nini? Mungu gani ambaye unamwabudu wewe? Hivi kweli unasali wewe? Wenzako mbona hawapo hivyo? Kila ninapopita nashangaa nanyoshewa kidole. Kwa nini? Kumbe wewe unaambia watu kwamba mimi najiuza mimi. Yaani mimi kweli mimi najiuza mimi Salome. Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi rafiki yangu mwache kwanza, mwache. Haiwezekani leo tujue tu. Jamani, mnataka nini? Mungu wasamee wajue walitendalo. Huyu dada anaitwa Salome, nadhani tumeshatambua jina lake. Ni wakusali, lakini Mungu asamee, cheki kama huyu. Nini nimekosea nini? Amevaa suruali imembana mapaja, hana hata kalio. Jamani, si pepo hili. Wewe nimekosea nini? Pepo kabisa tena lishindwe. Cheki, hakuna hata kalio. Yaani katako kadogo. We vipi wewe? Basi ni siku nyingine hii hapa. Salome anaeleza unachofanya sio kizuri. Yaani sio kizuri, akimpendeza hata Mungu. Matendo gani ambayo unafanya? Hayaendani hata na kusali kabisa. Wewe unajua nini wewe? Sio unajua nini, nakueleza kweli. Hujui chochote kile. Yaani nakwambieje, nitazidi kukemea tu. Mimi nasimama katika ukweli na nitazidi kuambia watu wengi. Nini sasa? Nini nini? Nitazidi kuambia watu wengi mpaka tabia yako iishe. Tabia gani sasa? Mimi nimekosea nini? Alifanya hivi Salome siku ya leo. Sasa huyu binti huyu alikuwa ameweza kupewa lift na huyu jamaa. Huyu jamaa anampendaga sana. Asante nashukuru. Lakini baada ya kufika Salome tu hapa akaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu. Jamani wewe kijana, upo na huyu mdada huyu ambaye ni mdada mharibifu wa vijana. Anaharibu vijana wengi sana. Unataka na uharibiwe? Huyu ni muuni, anajiuza huyu. Nini? Sio nini? Kijana, yani wewe fanya haraka tuweze kukimbia. Kimbia, hii ni zinai. Yani ni ugonjwa kabisa huu. Binti aliondoka kwa hasira pale. Ameondoka ni kwa aibu, ni aibu, si anaona namwambia ukweli. Sio kwamba sio amechukia, namwambia ukweli. Mimi nanyoka kwenye ukweli. Mimi ni mtu wa kusali mimi. Mimi siwezi kudanganya kwamba ni kweli. Ndio hivyo. Basi wakati mwingine hapa kifua hii siku alikuwa mtu kutafuta kazi, kwa anapitia hii sehemu anakutana na rafiki yake kama hivi. Rafiki yake anasemaje, mbona unazunguka zunguka kwa jua? Ndio hivyo rafiki yangu, nataka nitafute kazi. Mbona kazi ipo hapa? Rafiki yangu kazi gani? Hapa anakuja kujiuza rafiki yake. Kwa yeye anafanya kumtembelea hapa, anakuja anatulia nini? Unakuja hapa sometimes unachukua vichwa vyako hata vingapi, unapiga hela. Unapenda kuchomwa unajua. Sasa umesoma, ajira hakuna sasa. Unatafuta kazi gani? Yeye anatafuta kazi yoyote ile. Si jirani akamwona, ha, kumbe anachosemaga Salome ni kweli. Akaondoka pale. Kumbe kana kujaga kujiuza huku. Jirani akawa ameshaamini pale. Siku nyingine hii hapa, mwanadada amekuja kutafuta kazi hapa. Sasa hizi jamani, kakangu anatafuta kazi hata kuuza vinywaji hapa. Wewe mbona nasikia kwamba una kazi? Si una kazi, unajiuza pale mbele pale. Si mbona kazi inawalipa ile, nasikia inawalipa sana. Najiuza mimi, sijiuzi mimi. Mna unajiuza wewe. Ameshasambaziwa taarifa mbaya na Salome huku. Basi siku nyingine hii hapa, mdada mdogo kutafuta kazi, kazi imekuwa kazi kupata kazi. Amekutana na huyu mwamba. Huyu mwamba kama nilivyokuambia kwamba anampenda sana udada. Sasa namwambieje? Umeshaambiwa kwamba mimi najiuza, nafanya matendo mabaya. Kwa bado unaendelea kuniganda. Umekuja kufanya nini hapa? Jamaa anampenda, asemaje? Mimi siamini hicho kitu hicho. Lakini ndio hivyo. Mimi hata hivyo nataka nijipambanie kwanza, lakini mimi naweza nikakupa kazi. Kila kitu kawa fresh tu. Kwani unahangaika hivi? Mimi nakupenda. Na sijali maneno ambayo yanazungumzwa. Mimi nakupenda. Hapana, niache. Kamejiwenga tayari, yani kameshasambaziwa maneno mabaya. Jamaa anashindwa kuelewa imekaaje. Nampenda sana mtoto mzuri. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anashindwa kuelewa hisia zangu? Basi wakati mwingine huwa hapa na siku nyingine hapa. He, amekuja nani hapa? Huyu mtoto ni balaa, huyu mtoto tundu amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kwa mdogo wake. Huyu ni mamdogo. Anasemaje kama hutaki unarudi. Maana unasema sio mazingira mabaya. Yaani unafika na kuanza kupaponda hapa. Unaanza kupachafua kusema sio pabaya, utaondoka. Aya, umeshafika hapa mamdogo, nataka nikueleze tu kwamba kuna watu wa design fulani. Kuna mdada mmoja hivi ana kifua kikubwa hapa. Ukimwona hatari ana ukimwi huyu. Akugusa tu kwamba gusa, gusa tu unapata. Na kuna mkaka mmoja hivi, yeye hapo anapakaga tu mafuta, anabadilisha nguo. Yaani utamwona msafi lakini kuoga, uli umuona anaingia bafuni hata siku moja. Na kuna mama mmoja hivi upo, ana vidredi hivi, ana virasta, ni mchawi. Alivyoanza kusikia taarifa za wachawi ikabidi aingie ndani. Basi wakati mwingine hapa, wewe hapo si ndo una kifua kikubwa hivi, nasikia tu una ukimwi. Nini? Nasikia tu ukimgusa tu mtu eti anapata ukimwi. Ndio nilikuwa naambiwa hivyo. Mamdogo ndo ameniambia hivyo kwamba yani kuogope kabisa. Wewe usiniguse, usiniguse. Mungu wangu sikapata ukimwi mimi. Baadaye ndo tunamuona mwamba ambaye mamdogo alisema kwamba aogagi. Hali ya hewa imeanza kubadilika kweli.
Wewe kakaangu acha kupiga tu push up hapo. Hali ya hewa. Umeanza tabia gani hizo dogo, dharau hizo. Basi wakati mwingine hapa dogo anakutana na huyu mwanamama. Mungu nisaidie tu, Mungu nisaidie. Ila mimi siogopagi wacha. Nini binti, mbona kama una furaha sana kulikoni? Ungejua tu wewe. Ila sema nini, ongea, zungumza. Mbona kama kuna kitu unanificha? Ah, subiri. Mbona vipi? Mbona ueleweki mtoto vipi? Au nimwachie tu Mungu tu. Wakati mwingine hapa dogo ameona kuna minyominyo, kuna msosi hapo, na mwenye alikuwa anapika ametoka. Yule mama mwenye madred yule ambaye aliambiwa na mamdogo kwamba ni mchawi, lakini hamuogopi. Siogopi cha mchawi wala nini hapa. Si anataka aanze kula tu pale. Wewe vipi? Umeweka nini mdomoni? Umeweka nini? Alikuwa ameshanaswa hapo. Kesi mpaka kwa Kaisari hapa. Yaani huyu mama mdogo wako sijui kitoto chako hicho kimeniibia mboga yangu mimi. Kizi. Yaani umeleta mwizi, msamee. Kumbe ndo unamfunga ubovu eti. Na wakati mwingine hapa ni kwamba lawama kama zote. Huyu binti wa kifua huyu analalamika. Sio ni nguo zangu. Kwamba si ndo nguo zako tumekutunzia. Alitafuta search kila mtu hapo, lakini hakuzikuta. Yaani nguo zangu sielewi ziko wapi. Sio wenyewe hatuelewi ziko wapi. Nilianika kwenye kamba. Haiwezekani. Nini haiwezekani nini? Mbona piga kelele kwa milango ya watu? Haujui nyumba ya kitumishi? Na hesabu mpaka tatu. Unamhesabia nani wewe? Naomba nguo zangu. Nguo gani? Ndakupiga wewe. Ikabidi aweze kutumia tu nguvu pale. Akaingia ndani, alitoka na nguo. Sina hizi hapa. Wewe ni kizi wewe. Katika jina la Yesu, ulikuwa unafanya nini ndani mwangu na nguo za kizinzi hizi? Ulikuwa unafanya nini? Mwanao mwizi huyu. Mwizi alinibia nguo zangu huyu. Nasemaje? Muache wizi. We kwamba uliiba nguo wewe, hizo nguo unapeleka wapi? Mtu mwenye na kifua kikubwa kile. Unaweza zinaweza kunitosha zile? Mambo gani ambayo unafanya? Nasemaje? Hii ni nyumba ya kitumishi. Undiko mtumishi na kufukuza. Alimtolea shangazi kaja pale. Baada ya kuona jirani anakuja hapa. Unajua nini? Nilikuwa namfundisha tenzi za roho. Tenzi za roho ni? Ndio. Tunacheza wewe. Nitasema kwamba unanitesa. Au utasemaje nitakutesa wakati unajua mimi mtumishi wa Mungu? Hebu tulia ndani humo. Wakati mwingine hapa jirani yupo na rafiki yake wanacheza draft hapa cha hela. Leo nakula hela. Leo. Asante Mungu wangu. Wanashangaa. Asante Mungu kwa kuwa nimezaliwa ndani peke yangu yani. Yaani nilikuwa na makaka kama hawa ningejinyonga we. We malaika Israeli uko wapi? Watu wa kuua hawa hapa wa kuwachukua duniani hapa. Wanajaza tu dunia tu hawa. Yaani wanapiga tu kelele tu hapa. Wanachafua dunia. Wewe kitoto unadharau sana wewe. Hebu ondoka. Ukweli unauma. Unasemaje wewe? Yaani mchezo ukaribika hapo hapo. Wewe ni dogo. Dogo unadharau. Yaani mdogo wako huyu sio hajakufundisha. Nani hajanifundisha na kuambia ukweli? Ukweli unauma siku zote. Kadogo anadharau. Wakati mwingine huwa hapa. Binti kifua yupo na rafiki yake hapa. Rafiki yake anamshauri kuhusiana na nani? Na yule mwamba wa gari yule. Ni kweli ndiko uolewe naye. Hata huyu mama Dread aliweza kumshauri kwamba olewa naye. Rafiki anamuona kama vile mzembe, ni huyu vipi huyu? Mimi ni kwamba nataka nipambane, kwani nipambane maisha yangu. Maisha yako kivipi wakati unampata yule ndio anarekebisha kila kitu. Ndio hivyo, mimi kwanza nataka nijipambanie. Unachelewa wewe. Unachelewa. Wakati mwingine hapa na siku nyingine hapa. Lisomi langu leo limekuja likizo. Mama alibaki ameshangaa tu pale. Huyu ni mwanae. Umekuja na nini hapa? Mtoto amekuja na mimba hapo. Amekuja na ujauzito, alitegemea kwamba mtoto amekuja kwenye mapumziko haya nini likizo hii safi safi. Amemletea kitu kingine hapo. Ni vurugu tu. Wewe mtoto nakuwa, wewe mwache majirani, mwache, mwache, wewe utaua wewe. Ameenda amerudi na mimba hapo, nimehangaika, nimemsomesha. Nisamee mama. Yaani namsomesha huko boarding huko. Yaani nimehangaika. Jamani mwe, kwani unafanya hivyo mamako? Lakini usimpige, pole, mwache, mwache. We, kwamba ndo upo serious modi na kapasa ili hapa. Jirani alianza kumkandia pale. Modi na kamzigo. Kwa nani amekupa? Ni boyfriend wangu. Yaani akili kweli ndogo wewe. Alianza kumkandia pale. Yaani mamako anakusomesha umeenda yani wewe. Cheki. Lakini licha kumkandia, alikuwa na maneno ya kumfariji kwamba unajua nini? Sio kwamba ni tatizo, ndiko ufurahie, mtoto ni baraka. Basi wakati mwingine wapo, wewe kwenda huko ndio mnamfundisha mwenzenu uozo. Cheki. Uone taibu. Mamako anakugharamia, anakusomesha, wewe unawaza ujinga ujinga. Cheki ulichomletea hapa. Mama kaja tu kuzima moto. Wewe vipi? Mimi ndo nitakiwa niweze kumueleza mwanangu hivi. Na mamake anamsupport jamani. Yaani ameshindwa kumlea mtoto wake kwenye maadili mazuri ya Kikristo. Cheki alichokifanya sasa. Wakati mwingine hapa dogo ameleta chakula hapa.
Sasa binti si amekuwa akiweza kupigiwa kelele na mama yake, kwa kadogo kanamkubali, kanamletea msosi nini, na kuna muda anatulia anapiga stori vizuri kabisa, usijali. Tatizo ni kwamba mamdogo wake udogo ndo ana kelele, yani anapiga kelele kama zote. Ndio hivyo, usijali, yani kila kitu kitakaa sawa. Kwani ugonjwa sio ugonjwa? Basi wakati mwingine hapa. Jamani, njoeni jamani, watumishi wa Mungu. Tazameni, watu wamekengeuka, watu wanapelekwa shuleni wanarudi na mimba. Jamani, hujanipa hela mboga. Hela mboga nini? Unaanza kuniaibisha kwa watu, shika. Nenda nyumbani. Watumishi wa Mungu, tazameni jamani, kuna mtoto hapa hapa ameweza kupewa mimba huu mtaa huu. Akaanza kumuumbua pale ule binti kwamba amepelekwa shuleni, amerudi na mimba hapa. Mama mdogo, mbona wewe mbea? Wewe ushindwe, ushindwe, nenda nyumbani. Basi wakati mwingine hapa anakutana na marafiki zake, marafiki kwa sasa wanamkataa. Wale ambao walikuwa wakimshauri kwamba usijali, sio kila kitu kitakuwa vizuri, ambao anasoma nao wanamkataa kwa sasa, hawataki kuzungumza naye, eti mama zao wamekataa. Mtaa umekuwa mchungu. We binti, we si ndo Salome alikuwa akisema kwamba kumbe alikuwa anahubiri ni serious, nikajua ni utani. Kumbe kweli mpewa mimba mwe. Maamuzi magumu yakatumika. Binti ameshajiua hapo. Kisa fezea, kisa maneno ya mtaani. Yote sababu ya Salome. Salome amesambaza uozo huko. Mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Binti naye akaona, mbona kama dunia chungu. Ikabidi ajue tu. Muda huu hapa Salome anaambiwa, umependa eh? Alivyojiua mtoto wa mwenzio, umependa eh? Na kunisambazia miuozo mtaani. Nashukuru. Ikabidi aondoke tu pale. Mama mdogo kapimbi kamekuja hapo. Mama mdogo, kikweli unakosea. Lakini nini? Lakini nini unataka uanze kubishana? Ubishana kubisha. Binti baada ya kutoka pale aliweza kukutana mwamba hapa. Akasemaje? Naomba uondoe gari huu mtaa huu. Hakutaka kabisa kunusa huu mtaa. Wamefika mbele hivi, anasemaje? Kiukweli, yani kiukweli unaweza kuwa unaishi na watu lakini watu yani hawana utu kabisa. Yani niseme tu kwamba nilikuwa napambana nipate kazi, kila sehemu nanyimwa kazi kwa sababu tu ya maneno ya uozo uozo ambao nilikuwa nikinenewa. Yaani kweli nimesoma sawa, ajira nimekosa, nikasema nijipambanie nipate kazi, lakini ndo vile kila sehemu nimechafuliwa. Yaani kweli ni kwamba binti anampenda huyu jamaa, lakini ile kumzungusha zungusha nini, alikuwa anahitaji kwanza apate kazi yake, mambo yakae sawa. So unajua kila mtu anakuwa na malengo yake. Kwa alipanga akishapata kazi ndipo aolewe. Na maneno yale machafu machafu yakamfanya akose amani kabisa. Kwa mambo alimwambiaje, usijali, usijali mama la mama, mimi nakupenda sana na kila kitu kitakaa poa. Kwa mtaani kule aliondoka na kurudi tena. Aliondoka na jamaa kwenda kuanza maisha mapya. Huku upande wa pili naye dogo anataka ondoke. Usiondoke jamani, usiondoke mama mdogo. Mimi naondoka licha ya kwamba mamangu ashafariki na baba, lakini nitajua nitakwenda kuishi huko. Ni kwamba dogo yani wazazi wake washafariki. Anakuja nani? Mwenye mtoto wake ameshakufa hapo. Wewe, kwani umenifanyia hivyo? Msamee jamani tafadhali. Kadogo shoti ikabidi kaombe msamaha, msamee tafadhali, msamee. Lakini maamuzi yalikuwa ni kuondoka tu. Je, anamkutana mwamba hapa jirani. Ila anamwambia, je, unaenda wapi? Dogo unaenda wapi? Naondoka, mama mdogo mzinguzi, ameshaharibu, ameshakosea. Na yani siwezi kuishi naye. Sasa kwa nini unaondoka? Haitakiwi uondoke. Ameshatambua makosa yake, tafadhali nakuomba. Oya, Bigi aliomba msamaha pale, na kuomba nisamee mimi, mimi ndo mwenye dhambi, mimi ndo mkosefu, nisamee mimi sasa na saa ya kufa kwangu, amina. Ikabidi dogo asemaje, kwa sababu tu umemwombea msamaha, basi mimi narudi. Dogo anarudi, sijui itakuwaje huko mbele. Ni kwamba ndio imeishia hapa. DJ Dragon's Voice of Fire.